Hello guys, it's Sabrina Wangeci again. So it's been a while. I told you I'm gonna post more videos, but I haven't been because I haven't been so well. I've been a bit not okay. Nimekuwa mgonjwa for the last week. So guys, I think you can see how pale I am. Alafu hii nimeambiwa ati ni homa ndo yatoka, sasa niko na hii. That's my baby. My baby told me that homa inatoka. So guys, thank you so much for your feedback. Thank you for following my channel. Thank you for subscribing. Asanteni kwa kuja kusikiza umbea and all that. Alafu pia the guys that have been DMing, the guys that have been texting me about topics that I should talk about. Don't think I'm not going to talk about whatever you guys want me to talk about. I am. It's just that it needs time. Hi, like let's say today I want to talk about how comfortable people are in relationships. But before that, I want to lightly go through the things that like maybe 2 to 3 people have asked me on Instagram DM. So there's one guy who just texted me yesterday and leo amenitext tena kunikumbusha. Ananiuliza what I think of women who don't shave their pussies. Haya, so for me, I don't shave ati every day. I'm not kipara kabisa, but pia sina afro. Niko nazo size. Sina afro na pia siko kipara kabisa. Niko nazo size. But kusema ukweli ni uchafu kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke kuna uchafu fulani huwa tunatoa, na ukiwa na afro kubwa ule uchafu tend to stick somewhere there. Kuna makabila zingine wanakuwaga paka na chawa huko chini, kuna chawa fulani fulani, sijui si chawa wale wa nywele. Kuna wadudu wengine fulani fulani hivi huwa wanafanya ni kama, kwa sababu sidhani kama kuna mdudu atatoka penye anatoka aje kuingie, ni kama ka parasite huwa kana develop kenyewe tu kwa sababu ya hiyo uchafu fulani. Alafu if you're Muslim, because I'm Muslim, if you're Muslim you will know kwamba nywele za makapwa, nywele za huku chini zikikaa more than 40 days zinageuka kuwa najis. So nywele ikigeuka kuwa najis, what I mean ni kwamba sasa huwezi kushika nao, huwezi kuwa tena na udhu, huwezi shika udhu, huwezi kuwa, yani wewe si msafi literally. So that's why huwa mnaambiwa kila Friday jaribuni mna shave, mnakata kucha, mnasafisha mashikio, mnasafisha miguu, like every Friday just mnafanya tu general cleaning ya mwili kwa sababu ni uchafu. Mwanamke utazamiwa kamba vipi kama unajiafro? Mwanamume watu tumwona mwanamume barabarani mwenyewe na toothpick achokora meno chokora meno, baba watoka kula nini? Si untoka deti? Anatoa mavuzi. Kumbe maskini akwenda zamia kamba, kuna afro, mavuzi yameingia kwenye meno, sasa ibidi achokore akitoa mavuzi kwenye meno. Umeona? Sio vizuri. Alafu pia wanaume pia wa shave, kwa sababu me I like my man hairy. Kwa sababu akishave kukikuwa na vile vipelepele vile huwa sipendi, ama kukikuwa na vile vispike spike fulani huwa sipendi. I like him hairy but not so hairy. Ama hairy hiyo bush tuanze kuikuza wenyewe, kwa sababu kama bush nitampata nayo, sijui hiyo bush imekuwa visited na tourist gani. Sijui kama mwanaelewa, kwa sababu kama kuna mwanamke mwingine ashapitia ile bush inakuwaga sasa ni uchafu tena. But if it's just me and him, his bush is okay for me. Sasa huyu jamaa pia alikuwa ameniambia something to do with the reason why he broke up with the ex ni kwamba alikuwa hanyoi mavuzi ya chini. Mavuzi lazima yanyolewe. Mwanzo kwa mwanamke, imagine kila mwezi mwanamke yupata periods. Ukipata periods na unavuzi kama lile, jamani, ule uchafu uchafu si unashikashika kwenye zile nyele. Hawa wanawake jamani, tujiangalieni. Kama uko mvivu kutumia Gillette ama pesa hairuhusu kwenda kufanywa ma waxing, ma bikini wax, kuna ile Veet, kale ka Veet kadogo kanakuwaga sijui 150. Veet ile ukichukua ukipaka dakika 10 unaingia unaoga, unafanya fanya tu hivi zatoka zenyewe.
Bila kazi ndefu, bila kazi nyingi. It happens. Saa zingine unaweza kuwa na uvivu, saa zingine unaweza kuwa huwezi kwenda works, so unatumia Veet. Veet haina effect, haina effect yoyote kabisa. Veet is very nice and it's cheap na ni kitu unaweza fanya mwenyewe, kwa sababu saa zingine pia najua madem huwa mnaingiwa na uvivu fulani hivi kuanza kujishave and all that, na pengine pesa pia saa zingine hatuna, utafanya nini? Nunua ka Veet kako hapo ka 150 basi, umeelewa? Yo, msije mkaniona titi tu, msije mkaniona na huko sijashave mkasema ai mwenyewe mavuzi kibao. Haya, mshasikia? Haya, alafu kuna mtu mwingine, hey, this second guy was so professional. Alikuwa ananiuliza, "Sabrina, what do you think about anal sex?" And I was like, "Shit, what am I supposed to think about anal sex?" Ukiamua kuruka boda kuingia Tanga, ingia tu Tanga. Starehe starehe yako mwenyewe. Ukiwa unapenda kuvuka Tanga, ukiwa unapenda kuruka ukuta, yaitwa kuruka ukuta, yaitwa bata, yaitwa, ina majina mingi eh? Lakini kwa mwanamume it's okay, but mimi kama mwanamke, mimi sijawahi kufanya anal sex, na maybe I will try it one day, but for now staki. Kwa sababu nini? Mwanamke ukishazoea kufanya anal sex inakuwa shida, inakuwa aibu. Mwanzo kwa kama sisi Waswahili kwetu ni aibu eh? Lakini apparently ni trend pia kwetu Waswahili, kwa sababu mtu unataka ukiolewa upatikane bikra, so inabidi tu unatoa nyuma kitambo mtu aje kwa babako kuleta mahari utoe mbele, so huwa unampa nyuma, but pia si vizuri. Ndo pale mnasikia watu wanakuwaga na complication kwenye mazazi. Guys, I wanna tell you something. I have two babies. Nimezaa normal, normal, normal. Sijawahi hata sikutiwa hata kijembe kusaidiwa njia ama nini. Njia yangu imekuwa sawa, alhamdulillah, no complications at all. Mtoto wangu wa pili nimemzaa nyumbani, pup pup hivyo, no complications. Once mwanamke utazoea kufanya anal, lazima kutakuwa na complications siku ya mazazi. Waambiwa wakunga huwa watia kisigino namna hii kwa sababu ukiwa una push mbele, nyuma nako kwatoa upepo, so hakuna ile pressure ya kisawasawa ya kupush yule mtoto, so nyuma pia huwa kunatoa upepo. Sasa wakunga saa zingine huchukua jileso lile wakalifunga kama kata, unajua kata, likashondomezwa pale nyuma. Sasa hiyo umetanua miguu hivi, wala shondomezwa pale nyuma, ama watiwa kisigino hivi hivi ya banwa. Sasa ndo unaweza kupush, kwa sababu huwezi pata pipe mbili kote kwa toa upepo, alafu wewe unatoka kupush kitu kitoke kwenye pipe moja. No, lazima hii ingine itainterfere. So basically that's it. Kwa wanawake tujiangalieni sana sana tena, kwa sababu ni starehe, apparently it's the G-spot. Hapo ndo kila kitu, yani ukidarwa tu hapo, uwe mwanamke uwe mwanamume, ukidarwa tu hapo basi huwa mambo ushafunga mchezo yani, umeelewa? But is it worth it? Mimi sitaki hizo aibu. Alafu unajua masipitali huko ama kwa wakunga huku kuna kuwaga na maneno yanaongewa, hawa watu wanakuwaga wadaku sana. Maneno maneno, wakae waseme mumona yule mehara, mumona yule amfanya hivi. Musisikie ati huwa hawaongei, wanaongea. These doctors, they talk, wanasema mumona yule amejiharia, mumona yule amejifanyia hivi. So wanawake sawa, ni starehe. Kama mimi nangojea nifunge kuzaa kila kitu, then I will explore, 'cause apparently nasikia heaven kinyume, lakini pia kidini imekatazwa, so tutaona. Kuna kitu inaitwa toba kwetu, watu wanaweza kufanya kisha baadaye wakaomba toba, but kama you're aware of it, you don't have to do it, 'cause mimi anyway, mimi mbele mbele iko sawa. For now mbele iko sawa. So mwenye alikuwa ananiuliza kuhusu anal sex, unaweza kufanya anal sex, but jiprepare na aibu. Kama ni mke wako, kama ni girlfriend wako, siku ya mazazi kutakuwa na aibu fulani pale, kutakuwa na macomplications fulani pale, but apparently G-spot iko hapo, sitawadanganya, G-spot iko hapo News Tuma. Anyway, back to my topic today. Wengine nitawaaddress, nitakuwa na waaddress before the topic of the video, so ndio tuweze Pia kusave time ama kitu kama hivyo, because I can't just be addressing the issues, yeah? Excuse me. So guys, leo ilikuwa nataka kuongea how comfortable are you in your relationship? If you're starting to date this guy, sawa, mumeenda date ya kwanza, umekabwa na shuzi pale, unashuta ama unajikaba? Mimi kusema kweli, mambo mawili. Kama yule mtu namwona ni potential, sitajikaba, but I will end that date. Ni postpone ili nipate tu niende nishute, nikunye, nifanye kila kitu. But kama mtu si potential, hata huwa anakudiscourage kabisa, nakwambia ni sasa nangoja tu umetia hivi tonge, nakwambia mazee, nasikia kushuta, nasikia kunya, nasikia nini tu, ni kudiscourage. That's my tactic. But would you be comfortable for a girl to fart in front of you? Unaweza yani kushuta ama kunyamba ama venye tu mnaita kikwenu. So I normally talk to this guy, yeah? This guy, we normally just talk for fun, yeah? Nothing happens. We're friends, very good friends. You know, he's like, "Sabrina, you know the girls I know, they can't even pee in front of me." I'm like, "Kwani who the fuck you think you are? Nigga, I normally fart everywhere. I normally fucking shit on the road if I have to." It's like, "Sabrina, no. If it's my wife, then it's okay. She can shit in front of me. But if it's just a girl we're dating or we're in a relationship, then no, it's not alright. Da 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 da. I'm like, really? Are you fucking kidding me? So guys, what do you think? For girls, what if jamaa amekuja kwako, ya mmekuja kukulana kwa nyumba yako tuseme, alafu jamaa akasikia kunya ama akasikia kushuta ama, is he allowed to do that in your house? For me, honey, be free, be free as long as you don't shit on my floor, you shit in the toilet, be free. I mean, naweza hata kukaa hapo nikupigishe mastori while you're shitting. I want someone to do the same for me. So for me, it's okay. What do you guys think? Manake mimi nikiamua kukudate, la kwanza nataka yani tuwe so close to an extent we're friends. Venye tutajiintroduce to a person the first time we're meeting people, it's like, this is my best friend, my best buddy, and you know what, we're dating. I want to be that comfortable to tell people that. I want nikifanya mamess zangu huko nje niweze kuja nimwambie huyu mtu, this is the only person who will know me, you know, someone, this person that I'm, you know, yani I want to be that comfortable. Nataka hata siku nikikuwa mgonjwa, huyu mtu aweze kuja akae na mimi aniangalie wakati natoa makohozi, wakati pengine naharisha ama, you know, that makes love. But ati sasa mtu huwezi hata kukojoa mbele ya mtu, ama ninakwenda kwa jamaa siwezi kuingia chooni kukojoa. This guy was telling me mademu akija kwa nyumba yake, hata wakiingia kukojoa they have to open sijui maji ya tub, maji ya tub, imagine. Ati mtu ufungue maji ya tub ile ikimwagika vrrr, ndio wewe uko kukojoa. Shh. Hata mikojo atakutoka vipi jamani? Ah, mi siwezi. Angalia baba, nakwambia kabisa baba, kwa heri na kwangu na choo changu. Kwani usikia kwetu twanywa msituni, twabeba majembe tukaenda msituni tukinya tukifikia. Ah, siwezi. Ah, mi ninashangaa. But my friend is a control asshole. And he knows I call him that anyway. And he's like, "Sabrina, you can't do that." Like, me, I'm gonna fucking fart on a fucking dining table. Tumemaliza kula, nimeshiba, nasikia kushuta, nitashuta. Nasikia kuburp, nitajifunika kile kinapkin hivi, nitaburp. But alafu kuna jamaa mwingine pia, tulikuwa na dosti wangu fulani. Tukaenda kwa jamaa fulani hivi, kulikuwa na bash. Tulipofika kwa huyo jamaa, huyo jamaa akaanza sasa, unajua ile story story zikibamba nini nini, qualities za wife material. This was so fucking shocking to me. It was a shock. Huyu jamaa alikuwa anasema hata bibi yake akishuta mbele yake anaweza mdharau sana.
Ana expect hata bibi yake akisikia kushuta akimbie aende kwa room ama aende place ingine, hata kama ni yeye na bibi yake. Sawa, huyu best yangu huyu amesema kama ni bibi yake anaweza fanya hizo ujinga. But huyu mutual friend wangu na rafiki yangu msichana alikuwa anatuelezea vitu zingine za kijinga, mpaka rafiki yangu akamwambia, sasa wewe mtu akisikia kushuta na ameamka tu hivi ndo anakimbia kwenda kwa room, shuzi limtoke. Mimi sitaki ni control na nature form yangu, natural form yangu. Unajua mwili ni kitu very natural, siwezi jizuilia. Kama utanidharau nidharau, lakini mwili ni natural form yangu. Alafu mimi ni mtu siwezi kufanya kitu mpaka niambie watu wale ambao wako pale. Nitakwambia, angalia jamaa, mimi nasikia kuachilia hewa. Kama nyinyi mtakuwa hamuko comfortable, basi nyinyi mjiondoe, kwa sababu mimi I don't have the energy to stand from one place and go to another place just to fucking fart, because everyone fucking farts anyway. Na anyway, mashuzi yangu hayanuki, so because I normally detox like all the time, so mashuzi yangu kunuka hayanuki. But for guys, I don't know why you expect too much from wanawake. O, kwani si tunatrainiwa mambo ya kushuta? Si tuenda kutrainiwa unyagoni, mambo ya kutiana, mambo ya kuweka mume. But so ati mambo ukitaka kunya sijui ukafungue mfereji ndo ingie chooni ndo bwanako asikusikie wanya. Kama ulikuwa unataka mtu ambaye hanyi, nda zako mbinguni, katafute hurul aini huko. Kama sisi ni binadamu, bado tutashuta, tutakunywa, tutakojoa. Kuna wengine wetu tutakojoa mpaka vitandani, eh? Mababa, mujiprepare. So guys, I want you to tell me, how comfortable are you in your relationship? How comfortable are you with your partner? Are you that comfortable to shit in front of your partner, to fart in front of your partner, to do anything with your partner? Are you that comfortable with them? Or nyi bado ni wale bado wa kujizuia? Ukirudi nyumbani tumbo linkubana. Tumbo linkubana sababu gani? Sababu nkabashuzi. Nkabashuzi masaa na masaa. Haifai kwa hivyo. Kama kuna haya, kuna bibi moja danga kama mimi akanitolea story hiyo siku. Haya dadi, mimi siwezi. Hata sijui nikienda wapi lazima nikitaka kushuta nishute. Kuna bibi harusi huyo kuanzia usubuhi analetwa kwa mpambaji. Hapa kwaliwa, mara sijui asuguliwa, si wajua ile yaitwaje? Kusengwa sijui, sijui Waswahili mtanikumbusha lini nitoka hilo jina. Kusegwa. Kusegwa? Ha. Ile kuprepare bibi harusi sasa wapakwaliwa, wasuguliwa, waskrabiwa, wanyolewa nyolewa, wapakwa hina the whole day maskini. Time akija akifika kupakwa makeup saa ngapi? Saa moja moja. Akivishwa veli, akifika holi amebana, mtoto wa kike amebana. Wajua mtoto wa kike yuaogopa mishangingi mishangingi tu, yampaka mapiko, yamfanya nini, yamfanya nini. Mtoto wa kike ameogopa ile akija akifika holi sasa hawezi tena, maana unajua kibana shuzi tumboni huwa lalia gruru gruru, tumbo huwa linafanya fanya mambo fulani huku ndani, gru gru gru. Mtoto wa kike amejibana, akifika holi ameshindwa, eh? Ameshindwa kushindwa, amelitoa buu. Akilitoa ile buu amefaint kabisa sababu ya kujibana. Anyway, hiyo mimi sina ushahidi, but ni story nimetolewa na Mbea, kamati ya Wambea. Huyo alionipa hiyo story ni Mbea kunishinda mimi, ni Mbea. Anyway, so guys, nataka nyinyi mniambie what you think. Are you that comfortable? Me, I'm comfortable. Me, I don't care who the fuck you are. Kwani we hunyi? We hushuti, ukojoi, huteuki, hutapiki, hutoi kamasi? Basi mimi I don't care. So guys, I want you people to tell me what you think. Anyway, wish me a quick recovery. Till next time. Thank you. Subscribe, like, share. I love you guys.